Ndiyo, ni kweli sipingani na wewe kwamba una tatuu mwilini au umechora tatuu mwilini, si ndio? Lakini wewe mtazama hapo kwenye video yako hapo, ni moja kati ya mtu ambaye anatajwa kuwa asilimia 99 ya mwili wake ameichora tatuu. Unaona, ukichora wewe umechora zako kwenye mkono tu tatuu au umechora tatuu zako shingoni, si kifuani, unaona kama umechora tatuu nyingi, lakini huyu hapo mrimbwende au mrembo kabisa ambao unamtazama hapo kwenye video yako anaitwa Esperance Fresina, anatokea kule Connecticut nchini Marekani. Yeye ndo anatajwa kuwa moja kati ya mtu mwenye tatuu nyingi zaidi au mwenye tatuu nyingi zaidi kwenye mwili wake, umeona, kwa sababu asilimia 99.98 ya mwili wake umejaa tatuu. Ni pointi kama mbili tu hivi, yani ili akamilishe mwili mzima kubandika tatuu, umeona. Na ametangazwa rasmi kuwa ndo mwanamke mwenye tatuu nyingi zaidi na kuingizwa kwenye kitabu cha rekodi za dunia, yani Guinness. Umeona, kuwa na tatuu nyingi zaidi mwilini. Umeona, so Esperance yeye amefunika asilimia 99.98 ya mwili wake kwa tatuu na bado hajatosheka. Na inavyosemekana anaendelea kusema bwana anataka kuendelea kujichora zaidi tatuu, umeona. Na sio tatuu tu, ameendelea kufanya decoration ya mwili wake, kubadilisha rangi ya nywele zake, lakini pia kubadilisha muonekano wa macho, kubadilisha muonekano wa masikio, kubadilisha muonekano wa ulimi, umeona, kwa sababu ulimi kidogo alifanyia operation akaukata katikati hapo ili kuonekana tofauti kabisa, umeona. So tattoo zake zinaanzia kichwani hadi kwenye nyayo za miguu zake, na bila kusahau kope, umeona. Lakini pia mboni za macho yake, fizi na ulimi pia umepigwa tattoo za kutosha. So Esperance pia ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 36 alijichora tattoo yake ya kwanza kabisa kwenye nyonga yake ya mwili akiwa na umri wa miaka 21, na anajivunia kuwa na tattoo hizo siku zote, umeona. Sasa wewe likija swala la umechora tattoo zako tatu mbili, unaona umechora tattoo nyingi, hapana, bado kabisa hujachora tattoo kwa sababu haujamfikia huyu mwanadada kutoka Marekani anayofahamika kwa jina la Esperance Fresina, umeona, anatokea kule Connecticut. Sasa inabidi bana na wewe get busy kidogo kuendelea kujichora tattoo ili uje uweze kuvunja rekodi ya huyu mwanadada. Nadhani kwa upande wako unaweza kuchora tattoo ngapi, au unaweza kuchora tattoo kama huyu mwanadada kutoka Marekani, kuhakikisha mwili wako wote unaofunika na tattoo, yani kuanzia kwenye nywele zako mpaka kwenye nyayo za miguu yako. Unaweza nadhani unaweza kufanya hivyo. Comment chini hapo chini na mimi nitakuja kupita nayo kinyamwezi kabisa. Hii hapa ni Kiswahili TV na mimi naitwa Morning Surf. Kwenye mitandao ya kijamii unanipata vivyo hivyo Morning Surf underscore TZ, lakini the same as Kiswahili TV unatupata Instagram kama Kiswahili TV Online, TikTok the same Kiswahili TV Online, Instagram, I mean Facebook unatupata kama Kiswahili TV Online kama hivyo hivyo, si ndio? Lakini huko YouTube unatupata kama Kiswahili TV tu. So ukidondoka huku usiache kusubscribe, ku like, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa na update zote ambazo sisi siku zote kile inapoitwa leo tunazimwaga hapa ili uweze kuzifahamu kwa ukaribu zaidi. I'm out.